95 baada ya Kristo. Hawa walithibitisha kwamba hizi nyaraka tatu za Yohana ziliandikwa na Yohana, ingawa tumeona katika Ufunuo ndipo alipojitambulisha kwamba hapo aliandika yeye, amejitambulisha na jina. Bwana Yesu asifiwe. Yohana aliandika nyaraka hizi alipokuwa mzee sana. Wengi huziita nyaraka za kichungaji kwa kanisa la ulimwengu wote. Yohana wakati anaandika hizi nyaraka, nasemekana alikuwa ni mzee sana. Kwa hiyo hizi nyaraka za Yohana wengine wanaziita kwamba ni nyaraka za kichungaji ambazo Yohana alizitoa kwa ajili ya kanisa la ulimwengu wote, kwa ajili ya kanisa kipindi kile Yohana akiwepo, lakini pia kwa ajili ya kanisa wakati huu, kanisa ambao leo tupo mimi na wewe leo. Kwa hiyo Yohana aliandika kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya lile kanisa lililokuwepo wakati ule. Yohana anamfunua Yesu kama neno aliyefanyika mwili. Yohana anamfunua Kristo kama neno aliyefanyika mwili. Neno kufanyika mwili linaonekana tu katika Injili ya Yohana. Hapo ndipo linapoonekana neno kufanyika mwili, kuvaa mwili ukaonekana kwa macho ya nyama. Neno kufanyika mwili inaonekana katika Injili ya Yohana. Nafikiri tuangalie katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Sura ya kwanza za mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Amen. Unaweza ukaona neno alivyofanyika mwili. Hapo mwanzo alikuwepo neno. Anasema Yohana anamfunua Yesu kama neno. Alimfunua Yesu katika mstari kama neno. Kwa hiyo hapo anapozungumza alikuwepo neno, alikuwa akizungumza habari ya Yesu. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Tunajua Yesu alikuwa kwa Mungu kabla hajatumwa kuja kufanyika kuwa katika mwili. Yohana anamfunua Yesu kama neno aliyefanyika mwili. Neno kufanyika mwili linaonekana katika Injili ya Yohana. Sasa tuliosoma, hakuna pengine popote ambaye alizungumza kwa habari ya neno, lakini ni Yohana ndiye aliyezungumza habari ya neno. Kuvaa mwili akaonekana kwa macho ya nyama, kwamba neno alikuwa kwa Mungu, lakini akaja akauvaa mwili tukamwona kama Yesu Kristo, lakini ni neno. Kwa hiyo neno alifanyika mwili, alivaa mwili akaonekana kwetu kama mwanadamu wa kawaida, akaonekana kwa macho ya nyama. Yaani Yesu, yaani Kristo Yesu kwa nguvu ya thamani ya Roho Mtakatifu alikubali kuvua enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja duniani kama neno, akaingia ndani ya mwili wa Mariamu, akajiumbia mwili wa kibinadamu, akazaliwa kama binadamu wa kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Yesu Kristo alikuja kama neno. Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu alikubali kuvua enzi na mamlaka, kwa sababu tumeona neno alikuwa mbinguni na neno ni Yesu Kristo. Kwa hiyo akati akiwa mbinguni, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akakubali kuvua enzi na mamlaka, akaja duniani kama neno, akaingia ndani ya mwili wa Mariamu, akajiumbia mwili. Tunajua kwamba Yesu Kristo mimba yake ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio hiyo tunasema kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akavua enzi na mamlaka, akaja kama neno, lakini akaingia katika mwili wa Mariamu. Ndani ya mwili wa Mariamu akajiumbia mwili, akatoka na mwili akazaliwa kawaida kabisa kama watoto wengine, lakini yeye akiwa na umungu, akiwa neno Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alijiumbia mwili akazaliwa kama binadamu wa kawaida, lakini yeye akiwa ni nguvu, neno kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuwa mtoto wa kawaida, Lakini alikuwa ni neno. Neno aliyeingia ndani ya tumbo na kujibadilisha, kujiumbia mwili, akatokea kama mwanadamu, lakini ni neno. Kwa hiyo usimuone kwamba Yesu mbona ni mtoto tu aliyezaliwa, mtoto wa seremala, mtoto wa Mariamu, lakini ni neno aliyeingia. Tunajua kwamba ile mimba haikuwa ya Yusufu. Ukisoma maandiko yanasema kwamba Yusufu akaanza kupanga kumwacha mke wake kwa siri, kwa sababu alivyoona kwamba tayari ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akaanza kupanga kumwacha Mariamu kwa siri. Kwa nini alimwacha kwa siri? Kwa sababu alijua kwamba ile mimba sio ya kwake, kumbe ni neno aliyefanyika, akaja ndani yake akajiumbia mwili yeye mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuvaa mwili wa kibinadamu, bado alikuwa na utukufu wa ajabu. Pamoja na kule kuvaa mwili wa kibinadamu, mtoto Yesu hakuwa kama watoto wengine. Pamoja na kwamba alikuwa katika zile hatua zote, kama ni kunyonya alinyonya naye, lakini alitambaa kama watoto wengine, alitembea kama watoto wengine. Lakini baada ya kufikisha kama miaka 12 tukaanza kuona matukio ambayo Yesu akaanza kuyafanya, yakaanza kuonekana matukio tofauti kabisa na watoto wengine. Kwanza kawa analifundisha neno la Mungu, analifundisha mpaka wazee wanashangaa kwamba huyu aliyajulia wapi haya. Lakini kadri alivyoendelea, akaendelea kuonyesha kwamba yeye sio mwanadamu wa kawaida, yeye ni Mungu, ana nguvu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa ni mtoto kama wengine, alivaa mwili wa kibinadamu, bado alikuwa na utukufu wa ajabu. Yesu alikuwa na utukufu wa ajabu. Pamoja na kwamba alionekana kama wanadamu wengine, lakini alikuwa na ziada, utukufu mwingine wa ajabu ambao mwanadamu wa kawaida hakuwa nao. Hapo ndipo unaweza ukaona kwamba Kristo alifanyika neno, alizaliwa kama neno, lakini ili kwamba lingeshuka tu kama neno tukaambiwa huyu mimi ndo neno nimeshuka, si kama roho, tusingewezekana, watu wasingekubali. Lakini ndio maana akafanyika mwili ili tumuone katika mwili, tujifunze katika mwili, lakini akiwa Mungu, akiwa amebeba sura ya Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno alipofanyika mwili alikaa katikati ya wanadamu ili afunue mambo makuu mawili ambayo ni neema na kweli. Neno alipofanyika mwili alikaa katikati ya wanadamu, na tunaona Yesu alikaa pamoja nao, akachagua na wanafunzi, akatembea pamoja nao, lakini alikula pamoja nao, na walimuita kama mwanadamu tu, Yesu njoo mwanangu ukapagawa pepo, Yesu njoo nisaidie hapa, njoo. Kwa hiyo alifanyika mwili, lakini alikaa katikati ya wanadamu. Katikati ya wanadamu Yesu alikaa. Leo tunasema kwamba Yesu anakaa katikati yetu katika roho, hatumuoni. Lakini kipindi kile cha kina Yohana walitembea na Yesu kama mwili, wanamuona kwamba huyu hapa ni Yesu, wanamuona. Sio sawa na sisi kanisa la leo kwamba tunatembea na Yesu katika roho, tunaamini kwamba nina Yesu katika roho, ninaye Yesu, lakini haonekani kwa macho. Kwa macho ya nyama, mtu ukimwambia mimi ninaye Yesu, anaanza kuangalia yuko wapi Yesu, hamuoni, kwa sababu ni roho, yuko ndani. Lakini wakati ule neno ambaye ni Yesu Kristo alitembea akakaa katikati ya wanadamu. Alikaa na lengo kubwa ili afunue neema na kweli. Neema na kweli. Alimfunua Mungu, tukamjua huyu Mungu kupitia Yesu Kristo. Tukaijua kweli kupitia Yesu Kristo ambaye ni neno. Kwa hiyo alifunua kweli, lakini akaifunua neema, tukaiona. Bwana Yesu asifiwe. Aliustajabisha ulimwengu, kwani alijaa neema ya ajabu na kweli ya milele. Yesu Kristo aliustajabisha ulimwengu ambaye ni neno, kwa sababu alijaa kweli ya milele. Yaani kweli yake haikuwa kweli ya siku mbili, baada ya hapo inabadilika, sio kweli tena. Lakini yeye aliustajabisha ulimwengu. Nimesema hata kwa maneno yake tu, namna alivyokuwa akifundisha, walikuwa wakistaajabu, wanamwangalia, huyu ni mtu wa aina gani? Huyu si yule mtoto wa seremala, anasema vitu gani hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walistaajabu hata kwa maneno yake. Yesu Kristo amekuja kuleta neema na kweli katika kanisa la Mungu. Kanisa la Kristo lazima lifunue uungu wa neema yake na kweli yake inayowaweka watu huru. Yesu Kristo amekuja kuleta neema na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba neema ni upendeleo ambao hukustahili kuwa nao, lakini ukapendelewa. Ni kama vile wokovu kwamba hatukustahili, lakini tulipendelewa, tulipewa neema. Tunaupokea wokovu kwa neema, kwa upendeleo tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo ndo alikuja kuleta, amekuja kuleta neema na kweli. Kweli iko kwa Yesu Kristo, kwa sababu huyo ndo alileta neema na kweli katika kanisa la Mungu, katika kanisa la Mungu, katika mtu aliyeokoka. Sizungumzii kanisa jengo, nazungumzia kanisa mtu mmoja mmoja, ndani ya mtu ambaye amemkubali Kristo, tayari neema na kweli imekwisha kufunuliwa ndani yake. Kwa hiyo sisi kama watu ambao tumekwisha kuokoka, lazima tufunue uungu wa neema yake na kweli kwa watu wengine, ili kweli yake inayoweka watu huru. Lazima tumfunue Kristo kwa watu wengine, kweli na neema yake ambayo inatuweka huru, kuwa mbali na vifungo vyote vya adui, kuwa mbali na kuonewa, kuwa mbali na yote ambayo yawezekana yangetukosesha katika ufalme wa Mungu. Kinyume na hapo, kanisa likitembea nje ya neema na kweli ni kama gari linalotembea gizani bila taa. Kanisa likitembea nje ya neema na kweli, nje ya kweli ya Mungu na nje ya hii neema, anafananisha ni kama gari linalotembea gizani bila taa, halioni hata kama kuna kisiki mbele, mwisho wake litapata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kanisa litembee ndani ya neema na kweli ya huyu Kristo Yesu ambavyo alivifunua kwetu. Lazima tutembee katika kweli yake, lakini tutembee katika ile neema. Yohana aliandika nyaraka hizi akiwa Efeso, na aliwaandikia Wakristo waliozaliwa upya kwa lengo la kuwafanya wawe imara kutokana na mafundisho ya uongo yaliyokuwa yakiendelea na yanayoendelea hata sasa. Hizi nyaraka, waraka wa kwanza, waraka wa pili na waraka wa tatu, Yohana aliandika hizi nyaraka akiwa Efeso, kanisa la Efeso. Akati akiwa kule Efeso ndipo alipoandika hizi nyaraka, na lengo lake aliwaandikia hao Wakristo wapya ambao walikuwa wamezaliwa upya kwa lengo la kuwafanya wawe imara kutokana na mafundisho ya uongo yaliyokuwa yakiendelea wakati ule. Anasema kwamba yanaendelea hata sasa, yapo mafundisho ya uongo. Kwa hiyo aliandika hizi nyaraka ili kutuweka tuwe imara kwa habari ya mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya ni kama Yesu Kristo sio Mungu. Hayo ndio mafundisho ya uongo. Mtu anayesema Yesu Kristo sio Mungu, hayo ni mafundisho ya uongo. Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko Yesu, ni mafundisho ya uongo kwamba Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko Yesu. Na kweli mtu mmoja nilikutana naye aliniambia kwamba Yohana ni mkuu kuliko Yesu kwa sababu Yesu alisema kwamba yupo mwingine sio atakayefanyaje. Alinieleza ili kuna historia fulani kuonesha kwamba Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko Yesu. Kwa hiyo baada ya Yohana Mbatizaji ndo akamwachia Yesu Kristo ile mamlaka. Lakini mafundisho haya yanazungumza Yohana kwamba mazungumzo hayo ni ya uongo, mafundisho hayo ni ya uongo. Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo mtu anayekufundisha kwamba Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko Yesu, hayo ni mafundisho ya uongo. Huyu Yesu Kristo sio Masihi, ni mafundisho ya uongo kwamba Yesu Kristo sio Mungu wala sio Masihi. Hayo ni mafundisho ya uongo. Tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 22. Tusome mstari mmoja wa 22. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22.
Nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Amen. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Anayekataa kwamba Yesu sio Kristo, huyo ndiye mwongo. Yesu Kristo hakuja katika mwili.
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye
Amen. Yule anayekataa kwamba Kristo hakuja katika mwili na mengine mengi. Anayesema Kristo hakuja katika mwili, huyo ni mwongo, kwa sababu tumeona Yesu Kristo alikuja kama neno na akafanyika mwili, tukamuona katika mwili wa kawaida. Kwa hiyo yule anayekataa kwamba Kristo hakuja katika mwili, huyo ni mwongo, kwa sababu neno lenyewe linasema katika Injili ya Yohana kwamba Yesu alifanyika, alikuwa neno akafanyika mwili. Kwa hiyo Kristo alikuja kama mwili. Yule anayekataa kwamba Kristo hakuja katika mwili, huyo ni mwongo, na mengine mengi ambayo hata wewe yawezekana umepata kuyasikia yaliyonenwa mengi. Hivyo Yohana kwa kuandika waraka huu alitaka Wakristo wajue kuwa kweli wao ni Wakristo, hivyo wanapaswa kuzifata amri za Mungu. Nini Yohana sasa alitaka wakati anaandika waraka huu? Yohana wakati anaandika waraka huu alitaka Wakristo wajue kwamba kuwa kweli wao ni Wakristo. Tujue kwamba sisi ni Wakristo kweli, hivyo tunapaswa kuzifata amri za Mungu. Sisi ni Wakristo, tumemkubali Kristo, lakini sisi ni Wakristo. Sio tunajiita kwamba sisi ni Wakristo, mimi ni Mkristo. Kwa hiyo ukiwa Mkristo lazima kuzifata amri za Mungu kama zilivyoandikwa, kama unavyozijua, zifate amri zote. Tutapata kuzifata na kuzitii na kuziishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapaswa kupendana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:9. Sisi kama Wakristo tunapaswa kupendana. Waraka wa kwanza 2:9.
Inasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani mpaka sasa.
Anayesema kwamba yumo nuruni amemjua Kristo, lakini anamchukia ndugu yake, huyo yuko gizani mpaka sasa. Kwa hiyo sisi ambao tumemjua Kristo lazima tupendane. Alitaka pia sisi Wakristo kuvumilia katika imani. Tuvumilie katika imani hii ya Yesu Kristo, huyu tuliyemwamini. Tuvumilie katika imani hii ya Yesu Kristo tuliyempokea. Kwa sababu ni tunasema kwamba safari ya wokovu ndio hiyo safari ya imani. Ni safari ya imani, unatembea kwa imani. Kwa hiyo tuvumilie katika imani tuliyo nayo ya Yesu Kristo, tuendelee kuvumilia. Maana tusipovumilia tutakata tamaa mapema. Hii ni safari ndefu. Ni safari ambayo umeianza miaka na miaka, lakini itahitimishwa pale roho yako itakapoachana na mwili wako. Hapo ndipo safari yako itahitimishwa hapo. Kwa hiyo kila siku tunasafiri. Ndio maana tunasema sisi ni wasafiri duniani, tunapita. Kwa nini wasafiri? Kwa sababu imani tuliyo nayo ya huyu Yesu Kristo lazima inahitaji uvumilivu ili kuendelea nayo. Ukikosa uvumilivu hautaendelea na imani hii, utaiacha. Utaiacha. Kwa sababu utaona ni shida tu. Kwenda kanisani shida, nisipoenda niuliziwe mbona haukuja, niende Jumatano, niende lini, niende lini. Ni safari ambayo inahitaji kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uvumilie na ujikane kabisa, ukubali. Kwa sababu hata ukiziangalia tu safari za kuja kanisani tu, kila siku uko na mkoba unakuja ibadani. Kila siku uko na mkoba. Ndio nawaambia kwamba ili nikute nyumbani utanikuta siku ya Jumatatu tu. Ndio utakuwepo Jumatatu tu. Jumanne nitakuwa kwa mama, Jumatano nitakuwa ibadani, Alhamisi wa mama tunaenda kutembelea, Ijumaa tuko ibadani, Jumamosi hatupo, Jumapili hatupo. Unaona, ni safari ya imani. Bila kuvumilia hauwezi. Utajipangia ratiba, mimi nitaenda Jumapili tu, na Jumapili nitakaa masaa mawili. Unaona, ni safari ambayo ni ya imani. Yaani unatembea kwa imani, unazifanya ibada kwa imani. Ninaamini siku moja hatua ninazozipiga hizi nitapata malipo yake. Si ni imani? Kwani umeyaona? Hujayaona. Lakini naamini kwamba kwa hatua hizi namngoja Bwana, siku moja nitamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inahitaji kuvumilia katika imani, lakini kutokuendelea katika kutenda dhambi. Aliwataka Wakristo kupitia hizi nyaraka kutokuendelea katika kutenda dhambi. Baada ya kumempokea huyu Kristo, umempokea huyu Kristo, unahitajika kutoendelea katika kutenda dhambi.
Umempokea Kristo ukasema unamkataa shetani na mambo yake yote, mkatae jumla kabisa shetani na mambo yake yote. Usirudi tena kutenda dhambi. Kwa hiyo nyaraka za Yohana zinatutaka kwamba kutoendelea katika kutenda dhambi. Mtu uliyeokoka usiendelee kutenda dhambi tena. Umeokoka, umefanyika kiumbe kipya, wewe ni mtoto mpya, umezaliwa upya. Usiendelee katika dhambi za kwanza ulizoziendea mwanzo. Umebadilishwa kutoka huko, umeuvua utu wa zamani, umevaa utu upya. Kwa hiyo utu upya usiuchafue kwa kutenda dhambi tena. Endelea katika mafundisho, endelea katika neno, jifunze katika neno, mjue Kristo ili utembee katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutoipenda dunia. Haya mafundisho ya nyaraka za Yohana anawataka Wakristo kutoipenda dunia, kwa sababu tunaambiwa kwamba dunia inapita pamoja na mambo yake yote. Kwa hiyo tusiipende dunia wala mambo yaliyomo. Lakini unaweza ukashangaa leo mambo yaliyomo katika dunia ndio yanatuvuta sana kwa haraka. Dhambi inayotuzinga kwa upesi ni dunia, yaani inatuzinga kwa upesi. Unajitahidi kabisa kwamba najitahidi nimpendeze Mungu, nikijitahidi wiki moja dunia inanizinga kwa upesi na nirudisha tena. Kwa hiyo ni lazima tusiipende dunia. Tusipoipenda dunia wala mambo yaliyomo ndani ya dunia, tutampenda Mungu wetu, kwa sababu yeye Mungu wetu yuko kinyume na mambo ya dunia. Yeye naye ana mambo yake na njia zake ambazo sio njia za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza neno kufanyika mwili, uungu na utu wa Yesu. Neno kufanyika mwili. Tuangalie kipengele cha kwanza, neno la uzima. Katika waraka wa kwanza 1 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hatutasoma, tulikuwa tumeshasoma. Wewe uliyechelewa unaweza kusoma waraka wa kwanza wa Yohana. Maandiko yetu ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Kwa hiyo kipengele hiki ni ile Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Neno la uzima. Zoe ni neno la Kigiriki linalomaanisha zoe. Ni neno la Kigiriki linalomaanisha uzima. Zoe, uzima. Kigiriki. Hiyo ni lugha ya Kigiriki, linamaanisha uzima. Zoe linafunua uzima unaotokana na Kristo Yesu mwenyewe aliye neno la Mungu. Pia Zoe ni uungu wa Kristo Yesu ndani ya wana wake. Yesu anaposema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Neno uzima tele ni Zoe. Zoe, uzima tele. Tuangalie kitabu cha Yohana 10:10b. Yohana 10 ile 10b yake hiyo. Neno Zoe linamaanisha uzima tele, ni lugha ya Kigiriki, uzima tele. Yohana 10, umeshafika mama, unaweza kunisomea?
Yohana 10 mstari wa
10 b.
10.
B.
Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari.
Wa 10.
Nasoma na Biblia inasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, wawe nao tele.
Amen. Amen. Mimi nalikuja niwe na uzima kisha wawe nao tele. Uzima tele ndo maana ya neno zoe kwa Kigiriki. Maana yake linamaanisha uzima unaodumu nasi milele na milele yote. Uzima ndiye Kristo Yesu ndani yetu. Yeyote aliye na Kristo Yesu ana Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu na Roho wa uzima, na huo ndio uzima wa milele ndani yake. Uzima ndiye Yesu Kristo anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, huo ndio uzima ndani yetu. Roho ni mmoja, hata kama amepewa majina hayo mengi kama nilivyoyataja hapo juu: Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, lakini Roho ni mmoja.
Roho ni mmoja, hata kama amepewa majina mengi, ndiye huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia Roho wa Mungu, huyo huyo ndiye Roho Mtakatifu. Anatamkwa Roho Mtakatifu, tamkwa Roho wa uzima, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, ndio huyo huyo Roho Mtakatifu. Ana majina mengi. Hatuna roho nyingi, bali ni Roho Mtakatifu peke yake aliye Roho wa uzima. Hakuna roho nyingi. Kwa hiyo utakaposikia majina haya yametamkwa, tambua tu anazungumziwa Roho Mtakatifu. Huyo ndo anayezungumzwa. Nasema Roho Mtakatifu ndiye aliye Roho wa kweli, aliye msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu, ndiye Roho wa uzima. Kila aliye na Kristo Yesu ndani yake ana uzima wa milele. Aliye na Kristo ndani yake ana uzima wa milele, na asiye na Kristo Yesu hana uzima wa milele ndani yake. Uzima anautoa Yesu Kristo, yaani uzima unapatikana kwa Yesu peke yake, wala hakuna mwingine aliyebeba uzima tofauti na Yesu Kristo. Hakuna mwingine. Uzima unapatikana kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tukiwa na Yesu Kristo ndani yetu tunao uzima wa milele. Tukimbeba huyu Kristo ndani yetu, tayari tunao uzima ndani yetu, kwa sababu hakuna mwingine aliye na uzima, anayebeba uzima ila ni Yesu. Tuangalie Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 4. Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 4.
Mstari wa 4 anasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Amen. Ndani yake ndimo ulimokuwemo ule uzima. Anazungumziwa Yesu Kristo. Na huo uzima ndio uliokuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima. Yaani ndani ya neno la uzima ndimo ulimokuwa uzima wa kanisa. Kanisa halihitaji sura ya Yesu na picha za Yesu, bali linahitaji uzima. Sura ya Yesu ni uzima wa milele. Kanisa linamhitaji Yesu, huo ndio uzima wa kanisa, na wala sio sura ya Kristo ndani ya kanisa. Kwamba tumweke, tukije tuweke mabango mengi ya Yesu, basi tukiingia tujue Yesu yuko mahali hapa. Tunaweza tukaweka mabango ya Yesu kila sehemu, lakini Yesu akawa hayumo katikati yetu, hayupo. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu, huyo ndiye uzima, na anasema ni uzima wa milele. Yesu anayetajwa asiye na uzima, huyo siye Yesu anayehubiriwa na Yohana. Yesu ambaye anatajwa lakini hana uzima, huyo siye Yesu anayehubiriwa na Yohana, ambaye tunamsoma katika waraka huu wa kwanza wa Yohana. Yohana anazungumza habari za Yesu, anataja habari za Yesu aliye na uzima wa milele, kwamba tukishampokea huyo tumekwisha kupata uzima ndani yetu, tena ni uzima wa milele. Yohana anamfunua Yesu mwenye uzima, anayepumua uzima, anayebubujisha uzima wa milele. Huyo ndiye anayemfunua Yesu, anayepumua uzima, lakini anayebubujisha uzima wa milele. Huyo ndiye anayezungumzwa na Yohana tunayejifunza. Shetani ndiye baba wa chemchemi ya mauti. Neno linamtambua kama mkuu wa mauti, mwenye nguvu za mauti. Tuangalie Ibrania 2:14. Shetani ndiye mwenye nguvu za mauti. Nazungumza yeye ni baba na chemchemi ya mauti. Huyu Yesu ni wa uzima, lakini shetani ndiye baba wa chemchemi ya mauti. Ibrania 2:14.
Anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Amen. Unaona namna ambavyo Yesu anamharibu mwenye nguvu za mauti. Kwa hiyo shetani yeye ni baba na chemchemi ya mauti. Tumesoma katika mstari kwamba yeye Yesu akamharibu mwenye nguvu za mauti. Kama shetani ndiye mwenye nguvu ya mauti, basi Yesu kwa kifo chake msalabani amekuja na nguvu ya uzima wa milele, akaharibu zile nguvu za mauti za shetani. Tunamkimbia shetani ili tuepuke mauti, na tunamkimbilia Yesu ili tuwe na uzima wa milele. Tunamkimbia shetani kwa sababu ana nguvu za mauti. Tunakuja kwa huyu Kristo ili tuwe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunapokuja kwa Kristo tumekwisha kupata uzima wa milele. Tunao uzima wa milele kwa huyu Yesu Kristo. Kipengele cha pili, ushirika wetu. Yohana wa kwanza 1 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 4. Tumeshasoma, unaweza ukarudia tu mama kwa faida waliochelewa. 3 hadi mstari wa 4.
Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu.
Amen.
Haya twayaandika ili furaha yetu itimilike.
Amen. Ushirika wetu. Nazungumza kwa Yohana, ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na Yesu Kristo. Ushirika wetu. Koinonia ni neno la Kigiriki lenye maana ya ushirika. Koinonia ni neno la Kigiriki lenye maana ya ushirika. Tunaozungumza hapo ushirika, likionyesha umoja, mshikamano au urafiki wa kweli. Huo ndio ushirika. Mshikamano naonyesha umoja, mshikamano na urafiki wa kweli. Huo ndio ushirika, ushirika wetu. Ushirika wetu huletwa na upendo wa Mungu na neema yake Kristo katika kanisa lake. Ushirika unasababishwa na upendo wa Mungu. Sisi tukiwa na ushirika, tutakuwa na upendo wa Mungu katikati yetu. Tutakuwa na umoja, tutakuwa na mshikamano, lakini tutakuwa na urafiki wa kweli. Huo ndio ushirika katika Kristo. Mungu anafunua upendo wake kwa njia ya kumleta mwanawe pekee ulimwenguni Yesu Kristo. Anafunua neema yake ndani ya kanisa. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kuleta ushirika. Yesu Kristo anaonesha upendo wake kwetu alipomleta mwana wake wa pekee Yesu Kristo, mleta mwanaye pekee ulimwenguni ambaye ni Yesu Kristo, alifunua neema yake kwetu. Namna gani alitupa upendeleo, tulipata upendeleo kwa Mungu. Akamfunua Kristo akaja kwetu. Alipomleta Kristo alifunua neema ndani ya kanisa kwa kumleta Kristo kwa ajili ya dhambi zetu, akafa pale msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo alionyesha upendeleo tulioupata kutoka kwa Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kuleta ushirika. Baadaye Roho Mtakatifu, naona baada ya Yesu Kristo kuwa ameondoka, akasema atamleta msaidizi. Tena akawaambia kwamba kaeni humu Yerusalemu mngoje. Mngoje ahadi ya Bwana ya kuleta msaidizi, ahadi ya kumleta msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja kuleta ushirika kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na kanisa lake. Baada ya kuwa amemleta Yesu Kristo kuonesha neema yake, lakini bado akaja Roho Mtakatifu kuonesha ushirika kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na kanisa lake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani ya kanisa anaonesha ushirika kati yetu sisi na Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaonyesha ushirika wetu. Ndio kwa lazima kwamba kama kanisa lazima tuwe na Roho Mtakatifu kwa sababu anaonyesha ushirika wetu na Mungu. Tunapokuwa hatuna Roho Mtakatifu, hatuna ushirika na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila mtu aliyeokoka tamani sana kuwa na Roho Mtakatifu. Tamani sana kukaa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu kama anatuongoza, anatuombea, mambo mengi anayafanya kwa ajili yetu. Hatuwezi kuwa na ushirika ndani ya Baba na Mwana bila Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa na ushirika na Mungu Baba na Mungu Mwana Bila kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu hapo katikati ahusike ili kuleta ule ushirika pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Tujue anayeleta ushirika ndani ya kanisa ni Roho Mtakatifu, na ndiyo maana kuna tunda la Roho ili kuleta ushirika kwa watakatifu wa Mungu. Mfano upendo, furaha, amani na mengine mengi, matunda 9 yapo kwa ajili ya kuleta ushirika na Mungu, shirika na Mungu Baba, ushirika na Mungu Mwana. Matokeo ya tunda la Roho Mtakatifu yanalenga kuleta umoja katika mwili wa Kristo, yaani kanisa takatifu la Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23. Matokeo ya tunda la Roho Mtakatifu yanalenga kuleta umoja katika kanisa. Matokeo ya tunda la Roho Mtakatifu yanalenga kuleta umoja ndani ya kanisa. Lakini kuna furaha, kila mtu akimfurahia mwenzake, tukaishi kwa furaha ndani ya kanisa. Galatia 5:22 na 23. Kanisa limeitwa kuwa na ushirika pamoja na Yesu Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa limeitwa kuwa na ushirika pamoja na Yesu Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyu ndo anayetuunganisha katika ule ushirika. Roho Mtakatifu anaunganisha ushirika wetu pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa hiyo kanisa lazima tuwe na Roho Mtakatifu ili kuunganisha ushirika wetu. Na tumeona kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyekuja kwa ajili ya kuleta ushirika pamoja na Mungu. Kanisa ni familia ya Mungu, na inatakiwa kuwa na umoja na mshikamano katika kueneza Injili ulimwenguni mote. Yesu katika sala yake ya mwisho aliwaombea wanafunzi wake wawe na umoja, yaani ushirika. Yohana anatambua hilo. Kwa hiyo kanisa lazima tuwe na umoja. Ili kuipeleka hata Injili lazima tuwe na mshikamano. Ili kuipeleka Injili kwa watu wengine, kumfunua Kristo kwa watu wengine, lazima tuwe na umoja, tuwe na mshikamano. Kwa hiyo lazima tuwe na Roho anayesababisha huu ushirika, ndipo tuweze kuwapelekea wengine habari za huyu Kristo tuliyemwamini. Lakini kama tukiwa hatuna Roho, hatutawapelekea wengine habari za Kristo tuliyemwamini, kwa sababu tutakosa hata ujasiri wa kumsema Yesu. Yaani mtu anasema ameokoka, lakini hana ujasiri wa kumsema Yesu wake kwa mtu mwingine, wa kumwambia mtu mwingine habari za Yesu kama mimi nimeokoka nina Yesu, anaona aibu. Ninamwambiaje? Atanielewaje? Kwa sababu anaona walokole ni watu wakuzomewa, watu wa kufanyaje, lakini ni watu ambao tuna nguvu. Wao atokee pepo, unafuatwa wewe. Si wewe ni una nguvu katikati yao, una nguvu, kwa sababu singekuwa na nguvu asingekufuata wewe. Kwa hiyo lazima tukubali kuwa na Roho Mtakatifu ili atuwezeshe kumsema Yesu kwa watu wengine. Tumnene Yesu habari zake kwa watu wengine. Tusibaki tu kama tulivyo, lakini tuambie na majirani zetu kwamba yupo Yesu anayeokoa. Mwingine jirani anahangaika, anahangaika na pepo tu anahangaika. Mwambie kwamba mimi nina Yesu ambaye hashindwi na nguvu zozote zile. Ushirika ni nguvu ya pamoja ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa kuitangaza Injili ulimwenguni mote. Pia ni nguvu ya kanisa katika kushinda ulimwengu pamoja na nguvu za giza zilizo chini ya Ibilisi Shetani. Ushirika ni nguvu ya pamoja ya Roho Mtakatifu. Tumeona kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayeleta ushirika. Kwa hiyo ushirika ni nguvu ya pamoja ya kanisa, ndani ya kanisa kuitangaza Injili ulimwenguni kote. Tukiwa na ushirika tutaitangaza Injili kote. Ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni nguvu ya kanisa katika kushinda ulimwengu. Tukiwa na ushirika ni nguvu yetu kushinda, tutashinda. Lakini tukionekana sisi wenyewe tuko mahali hapa lakini hatuna ushirika, huyu akitoka anamsema yule, yule anamsema yule, na unamsema kwa watu ambao hawamjui hata Kristo. Unafikiri ushirika wetu watu wa nje watauona? Hawezi kuona. Wataona ile, mbona yule labda anamsema yule vile, yule naye anamsema vibaya mwenzake. Ushirika wetu hautaonekana. Lakini tukiwa na ule umoja, ushirika wetu ukaonekana, huyu akanena alivyonena huyu ni sawa na alivyosema huyu.
Shida ni moja, mtu mwingine anaweza katoka amepokea tofauti na mwingine tofauti. Akifika kule ataeleza tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Kwa hiyo na wewe ukija ukijitahidi kuzungumza iliyo kweli, utaambia mbona fulani alisema hivi. Tayari ushirika umekosekana katikati yetu. Wataona kumbe hata hao walio kanisani na wenyewe hakuna, kumbe ni waongo. Kwani unaambiwa mtu aliyeokoka ni muongo kwa sababu gani? Umesema maneno, mwingine akaja kusema hayaoani na ya mwingine. Kwa hiyo kifuatacho utaonekana ni muongo. Lakini sisi kweli kama watu ambao tumeokoka hatupaswi kunena uongo. Mimi wanasema hata zile za kusema kama nilikuwa nakutania tu. Unaongea mauongo mauongo, afu mwisho unamwambia nilikuwa natania tu. Jamani, tuiseme kweli. Wewe mwambie tu kweli. 1 2 3 hapa. Usianze kukoza mauongo kwanza yapite mauongo, afu mwisho ndio unamwambia kwamba nilikuwa natania tu. Nione utasemaje. Si umesema uongo. Yesu nao unamwambia Yesu, ninapoongea hapa yafute kwanza hayo natania. Unakuwa umezungumza naye. Labda kama kuna nafasi ya kusema kwamba Mungu hapa sasa tulia kwanza. Naongea uongo kwanza, natania kwanza, nikimaliza na yafuta afu tunaendelea. Lakini Kristo anataka tuseme kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mauongo yasipo katikati yetu. Hayo ndio hiyo hiyo mizaha tu, mizaha ambayo anaikataa ndio hiyo hiyo. Kwamba niseme kwanza uongo ni fulani. Mwingine anasema nilikuwa nachangamsha tu kijiwe. Changamsha kijiwe kwa uongo. Yaani ili watu wachangamke kwa hadithi za uongo. Wewe waambie tu kweli, hata usipochangamka wewe kweli umemaliza. Achangamka asichangamka atajua mwenyewe. Kwani wewe umeletwa kuwachangamsha watu wacheke alafu wewe unaikosa mbingu kwa sababu watu wafurahie? Hapana. Wewe nena tu yaliyo ya kweli basi. Hitimisho. Neema ya Bwana Yesu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi nyote. Hatuwezi kutenganisha neema na upendo wa Kristo anaoutoa. Hatuwezi kutenganisha neema na upendo wa Kristo anaoutoa. Kwa sababu tumesema hata neema ni upendeleo ambao hatukustahili. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha, ni vitu tunatembea pamoja, neema pamoja na upendo wa Kristo. Roho Mtakatifu analeta ushirika kati ya upendo wa Mungu na neema ya Bwana Yesu kuweza kufanya kazi kwenye maisha ya mwamini. Analeta ushirika. Roho Mtakatifu analeta ushirika kati ya upendo wa Mungu na neema ya Bwana Yesu kuweza kufanya kazi kwenye maisha ya mwamini ili vifanye kazi katika maisha yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta ushirika kati yetu. Nguvu ya kanisa la sasa ni neema ya Kristo iliyopatikana baada ya neno kufanyika mwili. Nguvu ya kanisa la sasa, kanisa mimi na wewe, nguvu yetu ni neema ya Kristo iliyopatikana baada ya neno kufanyika mwili. Mliochelewa tutakuwa tunajifunza somo linasema neno kufanyika mwili, uungu na utu wa Yesu. Kwa hiyo kanisa ambao ni mimi na wewe, nguvu yetu inapatikana baada ya neno kufanyika mwili, ambayo tumesema pale mwanzo. Nimezungumza habari ya kwamba Yesu alikuwa neno. Wakati akiwa neno mbinguni, akaja duniani akafanyika mwili, akaingia kwenye mwili wa Mariamu akiwa neno. Tumezungumza pale mwanzo, akajiumbia mwili, akazaliwa kama mwanadamu wa kawaida, lakini ni neno. Kwa hiyo nguvu yetu inapatikana kwa neno kufanyika mwili, yaani Kristo kuja kufanyika mwili na kuzaliwa kwetu na kufa msalabani kwa ajili yetu, tukapata nguvu, tukapata ukombozi, tukapata ondoleo la dhambi. Ni kwa sababu neno alikubali kufanyika mwili akaja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wa Mungu wanaosafiri kwenda mbinguni wakubali kuishi katika neema ya Kristo kama Mtume Paulo na mitume wengine. Sisi kama watu ambao tunasafiri kwenda mbinguni lazima tukubali kuishi katika ile neema ambayo tuliipata ya Yesu, ya neno kufanyika mwili. Lazima tukubali kuishi katika hiyo na tuifate. Anasema kama Paulo na mitume wengine, na sisi kanisa la sasa lazima watu wa Mungu tunaosafiri kwenda mbinguni, tunayo safari ya Ya kwenda mbinguni. Na nimesema ni safari ambayo ni endelevu, haina kufika kituo nimefika, hakuna. Tunasafiri. Siku ukifika roho imeachana na mwili, hapo umefika. Lakini kama bado roho iko ndani ya mwili, bado tunaendelea kusafiri. Na nimesema kule kwamba nyaraka za Paulo wakati anaziandika amesema kwamba alihitaji kwamba tuvumilie katika imani, tuvumilie katika safari. Tunapokuwa tukisafiri tuvumilie. Kuna adha zingine ambazo zinatokea katika safari, lakini lazima tuvumilie sisi kama watu ambao tumekubali kumfuata huyu Kristo na tunakubali kwamba ni wasafiri, na tusiipende dunia kama sisi ni wasafiri, kwa sababu tunasafiri. Ukiwa unasafiri ukifika Mwanza unaelekea Dar es Salaam, alafu unafika Mwanza unashuka, unapapenda Mwanza, unaanza kuzunguka Nata, unazunguka mpaka gari inakuacha. Umeipenda Mwanza kuliko kule unakofanya nini, unakoenda. Unasafiri unaendelea mbele, lakini unafika sehemu umeshuka. Ndivyo ambavyo sisi tunaweza kufananisha kwamba tuko tunasafiri kuelekea mbinguni, lakini hatua tunayoifikia tunashuka tena kwenye gari, tunaanza kuzunguka Nata, tunaangalia na kule kwa samaki anatema maji na nani, tunaangalia soko, tukaliangalia soko jipya limejengwa wapi. Wakati huu unaangalia hayo, safari inaendelea, wewe unabaki umesimama, wenzako safari inaendelea. Utakuja kung'amua gari kule paki hapa iko wapi? Ilishaendelea, ulishaachwa tayari. Kwa hiyo uanze jitihada zingine za kutafuta tiketi tena, nianze safari upya, na inahitaji gharama tena, mpaka urudi ujipange tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukubali kuishi katika neema. Hii ni pamoja na kudumu katika kweli inayotuweka huru, na ndipo neema inapata nafasi ya kubadilisha maisha ya mwamini kutoka hatua hadi hatua. Lazima tukubali kudumu katika kweli. Tudumu katika kweli. Ndio maana nimesema usiongee habari za uongo, wewe ongea habari za kweli. Umembeba Kristo. Acha habari za kunogesha kijiwe ukaongea habari za uongo. Wewe sema tu kweli, hata kijiwe kisipoenda haijalishi, atakuja mwingine kitaenda, lakini wewe ongea tu, tudumu katika kweli ambayo inatuweka huru. Kweli itatuweka huru. Lakini kama tukiwa tunaongea maneno ya uongo, ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine mchonganisha, anaongea kwa huyu tofauti, akifika kwa huyu anaongeza tena mengine. Halafu hao watu wawili wakikutana, anakuja kujishangaa na baki pekee, kumbe alikuwa anaongea uongo. Yaani kitu kimeongelewa tofauti, anapokifikisha kwa mwingine anafikisha tofauti kabisa. Lengo lake nikimfikishia huyu amkasirikie yule. Hapo hatuna ushirika na Kristo. Lazima tudumu katika kweli ambayo kweli inatuweka huru. Hapo ndipo tunapata nafasi ya neno kubadilisha maisha yetu. Maisha yetu yanabadilishwa. Ndio maana kama mtu kishaokoka lazima maisha yabadilike. Ulipokuwa mwanzo ni tofauti na utakapoonekana baada ya kuwa una Kristo ndani, kwa sababu tunaamini Kristo yuko ndani. Lakini ukiona mwanzo kabla hujawa na Kristo, yale uliyokuwa ukiyafanya, umempokea Kristo bado unayafanya, tambua Kristo hayumo ndani mwako. Unasafiri lakini unasindikiza wengine katika safari, kwa sababu unajua kabisa kwamba matendo ndio maana yatenda kabla sijaokoka, ndio hayo hayo unaendelea nayo. Sasa kama unaendelea nayo, umebadilishwa wapi? Hauna Kristo ndani. Kumbe unatakiwa uonekane uko tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kama mwanzo ulikuwa ni mwongo, basi wache uongo, wote mkaiseme kweli. Kama ulikuwa unaiba, basi wache kuiba. Kama ulikuwa unasogeza vitu vya watu, basi wache kusogeza. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaokuzunguka waseme kabisa kweli huyu ameokoka, kwa sababu ya matendo uliyo nayo. Mwingine anasema Yesu tu yuko moyoni, matendo msiangalie. Yesu yuko moyoni. Yesu anadhihirishwa na matendo yako nje. Sisi tunamuona Yesu kupitia matendo yako nje. Wewe ukatuambia eti huko unaiba, ukatuambia Yesu yuko moyoni. Hapana. Yesu hayuko kwenye matendo ya namna hiyo. Kwa hiyo wokovu wetu unadhihirishwa na matendo yetu. Tunafanya nini? Tunaongea nini? Tunatenda nini? Huo ndio wokovu. Watu wakiuona, hata kama hujajitambulisha nimeokoka, ila mtu anapokuona tu, mwenendo wako, tembea yako, ongea yako, vaa yako, wamuone Kristo. Anaona kabisa, lakini huyu Kwa hiyo kuja kujitambulisha unafikishia sana. Ni mimi nilisema toka mwanzo kwamba huyu atakuwa, hii suruali hii ni ya waliookoka. Unaona? Yaani namna tu ulivyovaa inakuonyesha huyu ameokoka. Lakini umevaa nguo ya ajabu ajabu tu. Suruali yenyewe inapepea iko huku. Kama kijana tu wa mtaani, hata kuja kusema kwamba nimeokoka, sema unaona kama umeingiliwa na huyu. Kwa sababu gani? Mvaa yako umevaaje? Umevaaje? Sasa hivi imeshakuja vaa ya vijana hawafungaji mikanda. Navaa tu hakuna hata mikanda, afu suruali yenyewe imechomekewa, haishiki hata kiunoni, iko inaelea tu. Hata mkanda haina, hata hizo suruali za mkanda hazipo. Hey, walokole wanazo wamechomekea. Halafu inaishia tu hapa juu tu hapa. Tulikuwa tumezoea wale ndugu zetu wanaovaa hivi ndio wana suruali, lakini na zenyewe ni pana. Lakini unakuta vijana wetu leo suruali yani ni ndogo, ni ndogo na yenyewe imebana na haifiki mwisho. Inaelea tu hapa, kivuka magoti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tusipende nini dunia. Angalia mvao ambao kijana uliyeokoka ukivaa, kweli mtu anakuona huyu ameokoka, ushuhuda wako unakuwa uko vizuri. Sio mtu apate maswali maswali, ukifika unajitambulisha mimi fulani fulani nimeokoka nampenda Yesu, nguo akiangalia mama we ameokoka huyu. Sasa siku hizi tunasema hivi, labda ametokea kanisa la mitume na manabii. Huko ndo tunafikiria hivyo, lakini kumbe tumembeba Kristo na vaa yetu imbebe Kristo. Tuoneshe utakatifu wetu kwamba sisi ni watu tunaomjua Kristo. Vaa yako imuoneshe Kristo. Unavaa hata ueleweki. Mimi naongeaga na wamama kwamba ni mama mtu ametoka nyumbani ana watoto 7 au anao 4 kama wangu, nguo aliyoivaa ukifika hata binti anaona aibu, anawaza huyu mama sasa, hawa teenagers, yaani nguo ambayo angevaa teenagers anatokea jeshi kubwa ndo kaivaa. Sasa najiuliza, huyu mama wewe umetokea wapi hivi? Kinachofanyika sasa, mzee wa kanisa anakuwa saa zingine anawahi kule mlangoni, funga hata hiki kitenge. Wewe ukipewa kitenge kwamba funga, tafakari mara mbili, nimevaaje leo? Sio kwazo kwa wengine. Wewe vizuri. Na kuja na kuwa kwazo kwenye nyumba ya Mungu. Mtu anashindwa kumwabudu Mungu, anakutazama ulivyovaa. Umevaa tu vya ovyo ovyo hata vieleweki. Umesema mbele hapa hata hueleweki. Hadi utukufu unaondoka, mwingine anakaa kwenye miti kama ndio hivi tukae kwanza huku. Kama ni mwimbaji, mwingine anakaa nje nisije kwanza kwaya imalize. Kumbe mwana nguo aliyoivaa haina hata utukufu kwenye madhabahu. Kama unaona umevaa nguo haina utukufu kwenye madhabahu, baki kwenye kiti. Unakuja kufanya nini huku? Kaa kwenye kiti. Kaa huko. Si hatuhitaji kuona mtu ambaye haonekani kwamba kavaa. Vaa kitakatifu, onekane kitakatifu. Sio tu ovyo ovyo tu, mradi tu mradi. Haya ni kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Lakini kuiona mbingu inahitaji kuipenya kwa nguvu. Sio kwa legelege tu kwamba hivi nilivyo watanifanyaje. Na mwenyewe ajiandaa, atakayirudisha naye. Hivyo anaambiwa na mwenzake, ile ulivyovaa hivi, nataka kurudisha na kanisa makali haya mlangoni. Anirudishe na utaona. Kwa hiyo mama anaingia kwa kiburi kabisa, na wewe mpige jicho sasa uanze. Ukianza kumwangalia anataka kuniambia. Na siko tayari kurudi. Na mama unaweza kumrudisha mwingine akaenda jumla kabisa. Akasema yule kanisa tunaambiwa tuvae manguo marefu tu, kila siku tu marefu. Nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, vaa kitakatifu. Mtangaze Kristo. Vaa yako imtangaze Kristo. Muonekano wako umtangaze Kristo. Sisi hatuifuati dunia wala tuenendi kwa kuifuata dunia. Mungu atubariki. Muda wangu umeisha, niishie hapo.